Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Bwana, dirisha la usajili ndo hivyo limefungwa, na dakika chache kabla kufungwa, Dar es Salaam Young Africans magwiji hawa wameweza kuitambulisha ile silaha yao walikuwa wameificha muda mrefu. Huyu mshambuliaji namba 9 wa maana kutokea taifa linalojua mpira, taifa la Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Huyu bwana mdogo mwaka 1994 peke yake ndo alikuja katika uso wa dunia, yaani alizaliwa hivyo anajua mpira maana yake ni nini. Amekuwa akiwashuhudia kina Didier Drogba na watu wengine wakubwa namna gani wanasakata kabumbu, hivyo mpira kwake sio kitu cha ajabu. Huyu bwana mdogo amecheza Afrika klabu mbalimbali, lakini baadhi ya klabu kubwa alizocheza Afrika amecheza Motema Pembe akiwa kijana mdogo miaka 19, lakini klabu kubwa FAR Rabat mwaka 2022 mpaka 2023, hata FAR Rabat wakati wanatoa ubingwa huyu alikuwepo ndani ya listi na alifanya mambo mengi makubwa, lakini baadaye akapelekwa kwa mkopo huko Uarabuni kabla kuelekea kule Uturuki, klabu ya Trabzonspor inayocheza ligi daraja la pili. Dar es Salaam Young Africans wakamuona, wakatambua uwezo wake, wakatambua huduma yake ni muhimu hapa Jangwani. Hivyo injinia hakusita na kuweza kumwaga noti za kutosha kuweza kuhakikisha huyu mwamba anatua Jangwani. Bwana, utaratibu wetu sisi Zaro Media ni ule ule. Sisi ni majaji yetu macho, basi tupate kudurusu walau kwa uchache tuweze kutizama huyu bwana mdogo vipi miguuni yaliyomo yamo. Je, ni kweli anaweza akaziba wala kwa uchache pengo la Fiston Kalala MAYELE? Basi ya kwetu macho tumtizame, alafu niandike komenti yako hapo chini. Je, umemuonaje bwana mdogo? Ana uwezo wa kupasia nyavu? Ana uwezo wa kufumba macho na kuliona goli liko pande upi? Sasa tuende kazi.
هدف في مرمى جمال عبد الله بعمل فردي كبير باستماتة على مستوى الوصول إلى المرمى ومحاولة الوصول إلى المرمى من جوزيف.
Nadhani hiyo nafasi ndogo uliweza kupata kumtizama kwa macho yako. Nadhani kuna kitu umeng'amua. Nataka uniandikie maoni yako hapo chini. Vipi unamwonaje huyu bwana mdogo Joseph Guede, ataleta nini hapa Jangwani? Lakini pia usisahau kubonyeza alama like hapo chini kuonyesha kwamba umekubali huu usajili wa nambari 9 hii ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe kama mgeni katika channel hii hapa. Na sisi sina uwezo kubonyeza alama like ili waweze kutizama walio wengi. Bwana, mimi sina la ziada kwa leo, niweze kukusisitizia tu kwamba sisi ya kwetu macho tumeshamaliza kumtizama na kuweza kumkaribisha katika ardhi ya TFF.
Ele Joe.
Sasa jukumu lake ni yeye kuweza kuthibitisha uwezo wake akiwa hapa Tanzania. Anaweza kaja na uwezo mzuri, lakini mazingira yasiendane naye ama vikwazo vingine mbalimbali. Hivyo sisi yetu macho na tunamkaribisha sana Tanzania. That's all about. Bye bye and I'm done. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.